Mwanafahari, bado safari yetu ya kulifahamu kabila la Sandawe inaendelea. Wiki iliyopita tulitazama asili ya kabila la Sandawe, namna leo tunaangazia chakula kikuu cha asili ya kabila la Sandawe. Na kulingana na kabila hili la Sandawe, shughuli zao nyingi kufanyika porini. Nini hasa walikuwa wakitegemea kama chakula kikuu kwa mlo wa siku?
Tulikuwa na mazoea hata mpaka sasa. Tuna katika mnyama kuna nyama nyingine unakula mbichi. Mpaka leo maini unaweza ukala mabichi, kuna ufu wa aina fulani unakata sehemu fulani, sio ufu wote, lakini sehemu fulani ule ufu unakata unakula mbichi. Hata mimi ninazungumza hata leo kama mnyama yuko vizuri, naweza kukata maini nikala mabichi tu bila hata shida yote, na wala sioni kinyaa. Kwa hiyo ni wanyama wa aina mbalimbali, lakini kwa wakati huo ilikuwa ndio tunatumia, tukitumia chumvi nyingi mtu unashiba, lakini wakati hujashiba kwa ukweli, kwa uhalisia wake. Kwa hiyo ndio maana ilikuwa chumvi inakuwa ni kitu cha ziada tu. Lakini ukiwa porini huko unatembea kutwa nzima unakula hivyo hivyo unajikuta umeshiba bila kutumia chumvi. Maana ukiwa na chumvi utatamani kunywa maji wakati wote na kadhalika. Kwa hiyo walikuwa wanakula hivi hivi. Mtu anahitaji kula kama ana uwezo anaweza kula asubuhi, mchana na jioni. Anakula kiporo labda asubuhi, mchana na jioni anakula. Kama inakuwa shida basi mtu anakula labda kutwa nzima anakuwa maporini kama wawindaji, basi kutwa nzima anakuwa ni porini tu.
Wakati Wasandawe wakisalia porini na katika nyika kusaka riziki zao, si nyama pekee waliitumia kama chakula, bali watu hao walikula mizizi, matunda na baadhi ya mizizi walitumia kwa ajili ya kukata kiu ya maji.
Wanaitambua kabisa kwa sababu toka udogo wapo wanaishi katika mapori yale, na toka udogo wanaelekezwa huu mti matunda yake yanalika, huu mzizi wa mmea huu unaliwa kama chakula, au unatafunwa kama maji na kadhalika. Toka udogo wao wanafahamu. Na watoto wa Kisandawe toka udogo wanafundishwa namna uwindaji, wanafundishwa kutoka utoto, na ilikuwa ni mwiko kufanya makosa katika uwindaji. Kwa hiyo walikuwa wanazoezwa toka udogo wao tu. Baada ya kuwa mkubwa kidogo, anafundishwa namna ya kutengeneza mishale, pinde na kadhalika, na wanajifunzia shabaha toka udogo wao mpaka wanapokuwa wakubwa. Mpaka leo mtu ana hakika kabisa kwamba wako watu labda mimi tu siwezi, mimi naweza kwa sasa hivi, mimi naweza nikapiga kwa bunduki bila hata mara nyingine kukaa na lenga kwa muda mrefu, naweza nikapiga. Lakini na Wasandawe wao kila akinyanyua anajua ni nakwenda shabaha ya moja kwa moja. Na hata mnyama kama anakimbia, akienda mbio anautanguliza mshale, mnyama akienda anakutana na ule mshale anaupata.
Asali ni moja ya chakula pendwa sana cha kabila hili, lakini pia ilitumika kama tiba maradhi mbalimbali. Je, asali hiyo iliandaliwaje kabla kuliwa?
Asali ilikuwa haipikwi, asali ilikuwa inaliwa, na hasa asali ambayo labda ilikuwa na watoto walikuwa wanaipenda sana, kwa sababu ilikuwa ni lishe na tiba mle mle kwenye asali yenye watoto. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kula hivyo hivyo. Baada ya kupakua asali au yale masega yenye watoto ndani, walikuwa wanakula hivyo hivyo. Basi inakuwa ni kama lishe. Hawatumii kama mboga wala kama nini, wala hawachemshi. Wanatumia vile ilivyo katika uhalisia wake.
Katika kudadisi majina ya vyakula mbalimbali vilivyokuwa vikitumiwa na kabila hili la Sandawe, mwenyeji wetu Mzeleba anatuelezea na kututajia baadhi ya majina ya vyakula kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa mfano asali tunaita chin, alafu Nyama tulikuwa naita ngi, yani ni nyama ni ambayo ndio tunaweza kula mbichi au ikachomwa tukala kama chakula au kama kitoweo, namna mbili, kama chakula na kitoweo.
Ni utaratibu wa baadhi ya jamii kupangiana majukumu katika familia, hususani katika utafutaji na uandaaji wa chakula. Tukahoji hili lipoje hasa kwa kabila la Wasandawe ukilinganisha na makabila mengine, na nani alipewa kipaumbele wakati wa kula na kwa sababu gani hasa?
Mwanaume kwa enzi hizo yeye alikuwa ni mtafutaji wa porini, uwindaji, urinaji. Mwanamke alikuwa yeye anatayarisha chakula kwa ajili ya asubuhi, mchana na jioni. Yeye anatafuta na kuandaa. Mwanaume akija anakuta chakula kipo tayari, na watoto labda nao wameshaandaliwa na watoto nao wanapewa chakula chao. Kwa kawaida wanawake kama wapo kadhaa katika familia, kwanza anaandaliwa mwanaume au wanaume wanapewa chakula, wao wanakula, baadaye watoto wanapewa, baadaye wakina mama wanamalizia. Wakina mama kwanza wanahakikisha kwamba wanaume wanakula, watoto wanakula na wao wanamalizia.
Tunafahamu kuwa pombe ni kiburudisho pendwa kwa makabila mbalimbali, na kabila la Wasandawe hutumia katika shughuli mbalimbali. Mara nyingi wanapojipumzisha hutumia muda huo kunywa pombe ya kienyeji inayotengenezwa na mtama, na wakati mwingine hutengenezwa na asali.
Zamani enzi hizo watu wanapokwenda maporini, wanaporina asali. Yale vyombo ambao walikuwa wanatembea kwenda kurinia asali, wanaviosha yale maji kwa sababu yana asali ndani yake, yanaongezewa nafaka. Basi baada ya siku moja au mbili, basi ameshakuwa ni pombe kamili. Kwa hiyo walikuwa wanakunywa pombe wanaita sakalani. Kwa hiyo ilikuwa ni pombe kamili, tena ni kali sana, na kadri inavyokaa basi naendelea kuwa kali zaidi mpaka uongezee labda asali ili iweze kumezeka. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha namna hiyo. Hiyo ni pombe ya wakati wowote. Na kwa enzi za zamani wazee wetu wanavyotusimulia, vijana kama nyinyi mlivyopo hapa, nyinyi hamruhusiwi kunywa pombe. Ni wazee ndio walikuwa wanakunywa pombe. Wazee wanatengenezewa pombe, wanakaa wanakunywa, lakini katika miguu yao au pale walipo, kila mmoja ana mishale, ana pinde na mishale. Lolote wale vijana kazi yao ni kuwa milimani kuchunga doria. Kama kuna adui anakuja, wanakuja wanawaambia wazee, tunaona vumbi fulani, kunafikiri kuna watu wanatuvamia. Kwa hiyo wazee wanatoka kwenda kupigana. Vijana walikuwa hawapigani, ni wazee wanaopigana. Na sababu ya wazee kupigana ni kwamba vijana ni taifa ambalo linaloendelea, lakini wazee kwamba wao muda wote ni watu wa kufa. Kwa hiyo mzee akifa ni sahihi, lakini kuliko kijana afe. Kwa hiyo wazee ndio walikuwa wanakwenda wanapigana. Na koo kwa koo wakianza kupigana, uamuzi wake huwa mara nyingi ni mwanamke anatupa nguo au vazi lolote alilokuwa nao, anapita kati ya mishale inayopishana, anapita akiwa uchi. Basi wote pande zote wanaacha kupigana, wanaketi na kusuluhishana na kutafuta ufumbuzi wa tatizo ni nini. Sasa hivi katika mfumo huu ambao tumeufikia, pombe inanywa na yoyote toka udogo, watoto ananyosha, hata akiwa mgongoni ananyosha pombe. Na pombe sasa hivi ziko pombe za mtama, pombe hizo za asali pia zipo, na pombe nyingine nyingine za kigeni pia zinakuwepo, lakini unywaji wa sasa hivi ni huria mno kuliko zamani ulikuwa na masharti. Zamani ni wazee, vijana hawanywi, lakini sasa hivi vijana wanakunywa zaidi hata kuliko wazee kwa mfumo wa sasa.
Lale dio lale hakwena neo dogo singe hakwena neo odio lale lale odio lale hakwena neo tapeko tena ursa lale hakwena neo ya ya yo kataba ye hakwena neo hakwina yeyo yoana ye hakwina yeyo hakwena neo lale
Mwanafahari, leo tunahitimisha kwa kufahamu baadhi ya vyakula vinavyotamkwa kwa lugha ya Kiswahili. Naitwa Yusuf Hassan kwa niaba ya wote walioandaa makala hii. Tukutane tena juma lijalo.